Nyakati za jioni katika mtaa wa Gate C, wakazi wa jumba mkabala na jumba la Caterina walipigwa na butwa. Hii ni baada ya kuarifiwa kuwa jumba lao lilikuwa linazama mchangani. Kwa wale waliokuwa ndani waligundua baada ya kujaribu kufungua mlango ukakosa kufunguka, ila juhudi za majirani ziliwaokoa. Baadhi yao wakiponea kifo kwa tundu la sindano baada ya kuokolewa kupitia dirisha lililokuwa limebomolewa. Baadhi ya waathiriwa walikuwa na haya ya kusema.
Okay, kwa majina naitwa Brian Okoyo, a member of the apartment that was falling down. So it's just yesterday evening, like we were called out by our caretaker. So he requested us that the owner, the landlord of the house needed to see us around. So when we gathered there, he told us that there was an emergency. So like the house was falling apart. So from there we just talked and there's nothing that have been done so far. But in the situation, like what has happened now, we thought the landlord would somehow find a way of compensating the students. Like as for me, I've lost everything. I left everything in the house. Like I also left like laptop of my friend, the mama, everything. What I managed out was only the shoes and the clothes I'm wearing now.
Majina naitwa Tezo Dola. Mimi ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana hii Juja. Na effect kubwa imefanyika ni kuwa albamu yangu iko huko juu. Kitabu changu cha mistari kiko huko juu. Kuna verse la mbuzi tu lilikuwa limeisha na project zingine kama 8 huko juu.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba hakuna kitu chochote ambacho uliweza kuokoa kutoka kule ndani?
Kwa sasa hakuna kitu niliokoa.
Na
Lakini concern kubwa ni hilo buku la mistari.
Hilo buku la mistari.
Hilo buku la mistari.
Na ni msaada gani ambao mmeweza kupata kwa wamiliki wa jumba hilo kama landlord, caretaker? So mmeweza kuwapatia msaada upi?
Msaada wenye tumepewa labda tukuambiwa pole, lakini msaada wenye tunafaa tupewe, yani kama compensation bado.
Hivi sasa wapangaji wa jumba hilo wanasubiri kwa hamu na gamu kuweza kurejeshewa pesa zao, ila usimamizi wa shule ulikuwa na haya ya kusema.
And I'm the Deputy Dean of Students. I know most of you don't know me. And one thing I want to say is that there is a crisis, is it? Yes. There is a crisis. And what we thank God, one, is because there was no loss of life. That was the first thing that I had even to deal with. I said, okay, if everybody is safe, we thank God. Eh? And now I can see her situation, the landlord or the representative of the landlord. And they are promising that they'll give us deposit, each one of you who was staying here. I know you have a record of everybody who was staying here. So they are going to give you a deposit within an hour.
Within an hour.
Now let us now follow it closely because the building is coming down. We know there is your property. I'm sure she cannot be able to tell you so much about it right now because we are still in the duration of the crisis, is it? But I want to say we are also going to follow closely as the Office of the Dean of Students to see what we can do. Now, in the meantime, I'll request Thiong'o, our president.
Before we continue, I have a question.
Yes, yes, yes.
Just a small question. Was he aware that the building was about to collapse?
No.
He was not aware.
He was called yesterday.
He was told yesterday.
He was called yesterday at just before. Yeah? And he got here at around
Tulipata fursa ya kuweza kuzungumza na kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta, Bwana Mark Thiong'o, ambaye aliwashauri waathiriwa kuwa watulivu, kwani kila kitu kitakuwa shwari, maandalizi ya kuweza kupata fedha zao yakiwekwa kipaumbele.
what, 5?
Aliweza kuwashauri wote walioathirika kuweza kutilia maanani na kusema kila kitu ambacho walipoteza.
Ndivyo hali ilivyo katika sehemu ya mkasa, huku waathiriwa wakiwa na matumaini kwamba watapata msaada ambao wanahitaji. Ni baada tu ya viongozi mbalimbali kuweza kufika katika eneo la mkasa, wakiwemo viongozi wa shule akiwemo Thiong'o the President pamoja na naibu chancellor au naibu wa dean pale katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta. Tutafuatilia habari kiutendeti kisha baadaye tukuletee taarifa kwa kina. Hii ni The Graham Esonga Media.